Dominic Albinus au jina maarufu Baba Paroko, mwenyekiti wa kamati ya ufundi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Okay. Umefika Dodoma, labda hali ya wachezaji ipoje, unaionaje?
Kwa kweli hali ya wachezaji wote tuliokuja nao iko vizuri na wanaendelea vizuri na hali yao iko juu, wanasubiri tu muda wa mchezo ufike kesho basi waweze kuwapa raha wananchi.
Okay. Sawa. Mnapokuwa mnakwenda mikoani kama leo mlivyokuja Dodoma, kesho mna mchezo, tuna imani kwamba jezi za vilabu hivi vya Simba na Yanga zinakuwa zipo nje. Labda nyinyi kama Yanga kuna mikakati yoyote ya kuweza kudhibiti wale wanaouza jezi zenu holela kwenye pembezoni mwa viwanja?
Sisi ni kwamba kwanza kitu cha kwanza tunachoangalia ni jezi feki. Kama sio jezi feki, tunaamini kabisa anaweza kawa amepata katika maduka na maeneo ambayo tumewaelekeza. Kwa hiyo sisi tunadili na kamata jezi feki, lakini kama jezi ni original na ni wafanyabiashara wa kawaida hatuna nao shida. Shida yetu ni jezi feki, na hao nadhani kampeni ilianza muda mrefu toka mwanzo wa msimu na tunaendelea kuwakamata. Basi wale wenye jezi feki niwaambie tu wasiendelee na hilo zoezi kwa sababu tunawatafuta na tunawakamata. Ile wenye jezi zao original na wamezinunua halali kabisa waendelee na biashara.
Kwa upande wa Dodoma labda mmejaribu kuwafikia?
Upande wa Dodoma tumewafikia toka msimu umeanza. Pale Shoppers Plaza kuna duka la GSM, lakini saa hizi ukienda pale ilipokuwa Kilimo Kwanza kuna GSM Mall, kwa hiyo pote jezi zinapatikana.
Kumekuwa kuna sintofahamu kwa
Wachezaji na swala limeshapelekwa huko. Kwa hiyo nisije nikaingia katika mkumbo wa kuhukumu ama kutoa solution wakati bado kamati haijakaa na kuweza kutoa majibu. Kwa hiyo tusubirie kamati yetu itakaa itatoa majibu, kwa hiyo kila kitu kitawekwa wazi.
itakuwa ni lini sasa?
Muda wote ule, kwa sababu pia kamati zina wana siku zao za kukaa, ila sisi tulishapeleka kwao, lakini nadhani karibuni tu kwa sababu bado ligi inaendelea na ni mchezaji ambaye anataka ajue hatima yake kama anaendelea na mechi ama anasimama. Kwa hiyo naamini ni hivi karibuni tu swala lake litatolewa maelezo basi na tutajua hatima.
Kuna hiki ambacho kinasema pia kuhusiana na Fiston kwamba kama amechoka hivi kuitumikia Yanga. Labda kwako limefika, na kama limefika kwa uongozi, nyinyi kama uongozi mmelichukuliaje na mmelipokea vipi?
Swala la Fiston mimi niliona kwa mitandao ya kijamii nilipomuuliza binafsi, kwa sababu mimi ndio ninayehusika na hiyo sekta ya usajili na ufundi. Yeye mwenyewe binafsi akasema kwamba hajaliongea. Hajaliongea, na unajua labda tu ni mtu kajisikia kaamua kulisema. Sisi tunaamini zaidi mchezaji tunapoongea naye ana kwa ana kuliko kuamini yale yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Fiston bado ni mchezaji wetu na bado yupo kwenye timu, na kama mambo yakienda vizuri kesho anaweza akaonekana uwanjani. Kwa hiyo nitegemeana na program za mwalimu.
Okay. Dodoma Yanga ina mashabiki wengi sana, na mashabiki yao pia pindi ambapo Yanga inakuwa inacheza na timu nyingine wanakuwa wanalalamikia kuhusiana na sajili ambazo mnakuwa mnazifanya. Aidha wanakuwa wanalalamika kwamba mchezaji hana ubora, au aidha wanakuwa wanalalamika kiwango cha mchezaji. Nyinyi kama kamati mnajipangaje sasa kuelekea msimu ujao na kwenye sajili ambazo mtakuwa mnazifanya msimu ujao?
Labda tu ndugu mwandishi nikwambie, wakati mwingine usajili ni kama kamari. Unaweza ukasajili mchezaji akafika akaathiriwa na mambo mengi sana. Ukitaka kufuatilia rekodi za wachezaji wetu wote tuliowasajili utaona. Kwa mfano nitolee mfano mtu kama Sarpong. Alikotoka kule misimu miwili mfululizo alikuwa mfungaji bora. Lakini mtu kama Fiston, ligi alizocheza ni ligi zenye ubora kuliko ligi ya Tanzania. Sasa je, inawezekana kweli kaja kule moja kwa moja ya ligi ya Tanzania ikamshinda? Kwa hiyo yawezekana kuna baadhi ya vitu, labda mazingira au wakati mwingine kupata muda, na hii ni mifano mingi tu ipo inatokea huko duniani. Unaweza kusajili mchezaji akaingia moja kwa moja kwenye mfumo, mwingine akaendelea kusubiria. Kwa hiyo siamini kama tunaweza tukasajili mchezaji ambaye hana kiwango cha kuchezea Yanga wakati sisi tunahitaji mafanikio.
Sawa. Msimu ujao ni sehemu gani hasa ambayo mmeilenga kwa upande wenu?
Kwanza kabisa binafsi nasubiria ripoti ya mwalimu, na atakaponipa ndo tutaona sasa ni maeneo yapi ambayo anahitaji kuyaboresha na sisi tutayaboresha kulingana na ripoti ya mwalimu.
Kuelekea mchezo wa kesho sasa, mashabiki wa Yanga Nawaambia nini?
Washabiki wa Yanga mkoa wa Dodoma na mikoa ya jirani Singida, Morogoro na Iringa, basi wajitahidi wafike uwanjani. Vijana niko nao kambini, wameahidi kwamba wanahitaji pointi 3 za kesho kwa sababu ni mechi muhimu sana, ni pointi muhimu sana. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kuwashangilia vijana wao wakiwa wanacheza hapa, na ninaamini watawapa furaha ya kuondoka na pointi 3.
Mechi ya mwisho kama mlikuwa mnalalamika mwamuzi alibania goli mlilofunga. Kuna salamu yoyote ambayo unawatumia waamuzi?
Mimi siwezi kutuma salamu yoyote ile kwa sababu waamuzi wana chombo chao kinachowasimamia na bahati nzuri kila mmoja anaona. Kwa hiyo mimi nasema tu ni kila mmoja awajibike katika nafasi yake. Sisi kama timu tunawajibika nafasi yetu kwa kuweka timu uwanjani na kucheza. Hayo ya waamuzi si na mambo mengine, nadhani vyombo husika vinaweza vikatolea ufafanuzi.
Nakushukuru sana.
Amen.
Hamna swali.